Naam, ni time ya mastori ya town.
Haya.
Jamani, moja kati ya stori kubwa ambayo imetokea hapa nyumbani Tanzania, especially kule Zanzibar, kuna mwizi kaingia nyumbani kwa mwandishi mahiri kweli kweli, Faruk Karim wa siku kidogo huyu.
Kitambo sana.
Na jambo hilo limetokea kule Zanzibar nyumbani kwake bwana, na akaiba nguo na baadhi ya vitu ndani, lakini pia akafanikiwa kuingia kwenye motokaa ya bwana Faruk kwa nia sasa ya kutaka kuiba zile power window, kutaka kuiba redio na vikolombwezo kolombwezo tu vitu vya kwenye gari kama ambavyo inavyokuaga siku zote. Sasa akashindwa kutimiza ile azma kwa sababu kila kitu doro, kila kitu doro, mwisho akadorora akalala mle mle. Asubuhi imefika, wenye mali wameamka, wakamkuta, wakatepeta kabisa, wakamchukulia jeshi la polisi likambeba pale. Faruk Karim ni mmoja kati ya waandishi ambao ni mahiri kweli kweli na ana umaarufu kwenye eneo hilo.
Sana. Sana.
Sasa anapata umaarufu mpya kwamba bwana wewe hodari kwenye mambo ya media. Huu hodari wa kumpumbaza mtu akalala kwenye gari wakati ni mwizi umeutoa wapi kaka?
Umepata wapi?
Da, tuelezee bwana.
Yaani hapa nilipo taabani rafiki.
Ehe. Ndio.
Yaani hizo simu unazopokea mimi mwenyewe nashangaa leo.
Bala.
Naweza kumuita huyu mheshimiwa Kibaka atakuwa ameingia usiku wa manane.
Ehe. Ndio.
Usiku wa manane atakuwa ameruka kwenye geti kwa sababu nyumba yangu iko surrounded ukuta na geti kubwa. Kwa hivyo nikakusanya nguo, viatu wote, alafu sasa bahati mbaya moja katika gari yangu ilikuwa pale ilikuwa sikuifunga. Kwa hivyo akaikuta gari sasa akachomoa power window ya upande wa kushoto, nafikiri sasa kwenye zake upande wa dereva ili kutoa power window.
Sawa.
Sasa ndio maana atakuwa kaingia ndani kwa kwenye kile kiti.
Ndio kuna vitu pale kwenye kiti pale.
Sasa hapo sijui pametokezea nini, maana yake ndo kalala moja kwa moja na power window anayo kwenye paja. Hiyo 12:15 baada ya kukosa fulana zangu 12:15 ndo nikaamua kwenda kwenye mazoezi.
Haya.
Na mimi sina habari, hakuna mtu, watoto wamelala ndani ya nyumba.
Ndio.
Mimi ndo natoka kufungua geti, mimi ndo nafungua geti ndo tunatoka. Na kwa mwanzo kila siku nakuwa mimi.
Ehe.
Kwa hivyo kama baada ya robo saa kuanza mazoezi wa vijana watu wakatumwa, nafikiri watu nyumbani kule wameamka, wakatumwa nikamwite mzee. Kwa hivyo kule kaja kuitwa, bwana unaitwa nyumbani, kuna mwizi. Sasa mimi nikashtuka, nikabidi wale tunafanya mazoezi pale, tulikuwa vijana kama 20 30, 10, tukaja nao pamoja tukarudi nyumbani.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kuja nyumbani nikaambiwa bwana mwizi hayuko ndani, yumo ndani ya gari. Kwa hivyo mimi nikasogelea kwenye gari, kweli alikuwa kwenye gari amelala, hana habari yote, amelala kabisa, yani amelala kwa kistarehe kabisa.
Ehe. Do.
Saa 12, saa 1 kasoro 20 hivi. Kwa hivyo pale sasa na majirani wakawa washaanza kufika, sababu unajua mambo yetu ya Kiswahili news zinazagaa.
Ndio.
Sasa makelele yote ya kupiga wakati mimi nimezuia ile zoezi asipigwe.
Asipigwe.
Yeye hana habari yote, amelala kama kawaida.
Maskini.
Da.
Kwa hivyo mimi nikaamua kwenda kituo cha polisi saa 1 hiyo.
Ehe.
Akamtia pingu, jamaa bado amelala.
Do.
Akampiga vibao viwili, jamaa bado hana habari, anageuza kichwa huku analala uzuri huku. Maana akamwita mheshimiwa Kibaka.
Bwana.
Mheshimiwa Kibaka, sababu analala kwa raha, sio?
Ile dozi mweka kubwa kaka. Hatari, alikosea mwizi kukaa kwenye ile siti ya mbele.
Angekaa huku huku au asingekaa kule kule, angetapa windo tu akasepa zake.
Unazungumza habari ya Faruk Karim bwana, vipi bwana? Angekaa huku kwa abiria angechukua mambo yake akaondoka. Unakuja kwenye siti ya mzee tena? Tuseme mbaya namna hiyo.
Lakini umefikiria wewe ni mwizi afu umelala vile, afu unashangaa tu kundi la watu linakudunda yani, afu upo ndani ya gari.
Kafanya uungwana sasa kuzuia asipigwe, angefia pale pale.
Sana sana.
Sasa kaka, tunasikia unapata simu nyingi sana bana, watu wanataka hiyo dawa. Si kuna dawa kweli? Au simu zikoje?
Kuna mtu yuko tayari kuondoka sasa hivi Dar es Salaam asubuhi aje hapa mpaka sasa hivi achukue dawa jioni arudi.
Ndio, ndio.
Mbalaa hilo.
Anataka kuja Zanzibar.
Ndio.
Unajua tatizo letu sisi Waswahili sasa hivi hapa toka asubuhi tushaondoka kwenye tukio lenyewe la uhalifu, ile mwizi kaiba nini, ataadhibiwa nini, tunakwenda kwenye zana za uchawi, uganga na mitego.
Mimi hapa.
I see.
What? Kwani da mzee umetumia kitu chochote kwani au hii imekuwaje? Umetumia nini?
Njoo, kuna sosi gani? Iko mizigo kuliko hii, wewe njoo. Ipo dawa nzito kuliko hizi. Zanzibar hii. Zanzibar ni kisiwa ambacho mambo ambayo hayafanyiki duniani hapa Zanzibar yanafanyika.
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 Watu wanataka dawa, sio wanataka mimi, wanataka hiyo dawa, wanataka.
Ndio.
Kuna mtu yuko tayari
Kuenda. Yuko tayari kwenda Zanzibar kesho.
Kapteni inabidi
Asante sana Faruk Karim, inabidi tumtembelee kidogo wewe.
Dawa hii ya uhitaji.
Da, kwa sisi shughuli zetu hizi za kutembea usiku, kama hiyo unahitaji kwa ajili ya ulinzi wa nyumbani ese. Da, balaa.
Wallahi jahazi sijapata kuona.